UTI ni mbaya mama. UTI mbaya inakwanjua kizazi. Mwanao atakwanjuka kizazi yule. Jamani Stella, Stella ataniulia mwanangu.
Habari Dr. Martha, nimekumisi sana.
Jamani, we baba kumbe bado uko mjini. Karibu.
Asante sana. Mahangaiko. Bado niko town. Nimekumisi sana binti.
Haya makengeza ama nini? Wewe si mjomba Nchumali mume wangu.
Oh. Subira, Subira mwanamke jikeshupa wewe. Mwanamke uliyekuwa unanikunguta kama ngoma za Wazulu. Usiniite mimi mme wako. Mimi si mme wako. Nilishakupaga taraka tatu wewe. Mimi ni ex wako Subira.
We binti, huyu mbaba unajuana naye vipi? Huyu nimemjua, aliletwa hapa akiwa anaumwa. Kwa hiyo mimi nikateuliwa, nikapewa nafasi ya kumsimamia, kumpa tiba. Huo ndio ukawa mwanzo wa kumjua. Lakini kusema ukweli mama, usije ukanihisi vibaya. Huyu baba mimi sina mahusiano naye yeyote. Tulijuana tu hapa hospitali, he is just my friend basi. Sasa mbona nakwambia amekumisi jamani, unanichanganya ujue we binti. Huyu ni mwanaume wangu, aliniacha tu ghafla, mimi mwenyewe nilikuwa sijajielewa. Ghafla tu nakuja kujikuta nimeachwa na mjomba Nchumali, hali ya kuwa moyo wangu bado unampenda. Huyu ndio baba mzazi wa yule kijana wangu ambaye anaumwa. Huyu ndio baba yake sasa aliyezaa na mimi kabisa, baba yake mzazi. Binti, kuwa makini, achana na huyu baba.
Subira ikunga usekumgutila mwanangu msaiwe. Kunga unikome wewe. Ulitaka kuniua mimi. Ulikuwa unanipiga wewe vibaya mno. Leo hii unataka kunifuatilia pia kwenye maisha yangu. Tushapeana talaka, tumeachana. Mimi na wewe tena si wapenzi. Kwa hiyo sitaki uniharibie katika majimbo yangu. Huyu ni rafiki yangu. Nikija hapa muda wowote napata hifadhi, nikitaka kulala nalala hospitali. Usiniharibie. Mbona unataka kuniharibia? Usimtishe mtoto wa watu wewe.
Mimi sijamtisha bwana, eti wewe mimi nimekutisha? Anasema vile ulivyokuwa unaniambia eti niachane naye, kana kwamba umenikuta naye hapa wakati umenikuta hapa niko peke yangu. Huyu ni rafiki yangu tu, anakujaga hapa ananisalimia. Alipata matatizo nyuma akanihadisia, nikamwambia siku nyingine ukija mjini ukikosa sehemu ya kupumzika njoo hata hapa, tutakupa kazi ya ulinzi, unalala getini pale, angalau unapata hifadhi. Lakini hivyo unavyonifokea we mama kusema kwamba eti mimi huyu sijui namtaka, mimi simtaki huyu.
Nawe usiseme hivyo moja kwa moja kwamba unitaki. Hata kama ananitaka, si mwenyewe mimi na maisha yangu Subira. We na kuhusu nini? Mbona wewe tulishaachana, kila mtu yuko huru. Mimi hata kama huyu binti akiwa ananitaka, acha anitake tu. Martha, hebu naomba kwanza nizungumze na wewe. Njoo.
We Dr. Martha, usiende.
Dr. Martha, mimi ndo nakuita, usimsikilize huyo mama. Kachanganyikiwa. Njoo hapa mara moja tukae faraga nikung'ate sikio.
Umalaya mtupu. Umesikia hapa nikizungumza kuhusu mwanao Shemtoi nimemleta hospitali. Hata hukutaka kuulizia sana. We kazi yako ni kufocus na umalaya tu. Umalaya utakupeleka wapi mjomba Nchumali? Au nikurukie kichwa?
Mmeona sasa, nimewambia jike chupa hii. Usinikumbushe zamani Subira. Kipigo ulichonipiga kinatosha. Hapa ukiruka kichwa na mimi naruka mshenzi. Dr. Martha, hebu naomba njoo unielekeze alipo Shemtoi nimuone.
Kitundu, huyu ni mdogo wangu kabisa, anaitwa Matonya. Usije ukasema tena nimeleta mchepuko ndani. Ni mdogo wangu kabisa, tumetangulizana. Baada ya mimi anafata yeye, nimemwachia ziwa. Kwa hiyo amekuja leo kunitembelea, amekuja kunisalimia. Karibu sana Matonya.
Asante sana dada, mimi nashukuru sana kwa ukaribisho huu mzuri. Kwa kweli nimefurahi kufika nyumbani kwako, ni pazuri, nyumba ya nzuri ya kifahari, ndani kumetulia, sofa kama zote. Kwa kweli nimeenjoy, hata nitapata cha kusimulia nikirudi nyumbani. Huyu ndo nani sasa huyu?
Huyu ndo shemeji yako, mme wangu mimi, mme wa ndoa kabisa. Anaitwa Kitundu, kijana mtiifu, mtanashati, sharobaro, handsome boy kama unavyomuona, mtiifu, mchapakazi, sio jeuri. Achana na lile tufunyweke uliokuja nalo leo. Lile tufunyweke sitaki kuliona kabisa. Umesikia wewe? Umenisikia vizuri Matonya?
Nimekusikia.
Yaani kwanza leo iwe mwanzo na mwisho kuja naye hapa nyumbani kwangu yule.
Okay, nimekuelewa dada. Siwezi kuja naye tena yule. Shemeji, habari za siku? Safi tu shemeji, karibu sana. Mimi ndo nimeolewa, eti nimeolewa. Nimemuoa dada yako Bi Kachala na tunakukaribisha sana hapa nyumbani kwetu. Asante sana shemeji.
Basi naomba unipishe kidogo niongee na mdogo wangu kwanza, tuna mambo yetu ya siri. Sasa mdogo wangu Matonya, vipi kwanza karatasi ya hati ya ndoa uliipata?
Ndiyo dada, niliipata na nimefanya kama ulivyonielekeza. Uliniambia kwamba nikikamata ile karatasi aidha niivutie sigara ama niichambie. Sasa mimi nimefanya vyote viwili, nimeichambia na kuivutia sigara.
Hayo ndo mambo niliyokuwa nayataka kuyasikia. Safi sana, umefanya kazi nzuri sana mdogo wangu. Yule babu tena nadhani hana uwezo wa kunisumbua tena, hana uwezo wa kunipeleka popote. Hakuna cha ndoa, hakuna nini, kila kitu tuna uwezo wa kukikataa live bila chenga. Sasa mdogo wangu, mimi tu kwanza nikushukuru sana, na kama nilivyokuahidi kwamba ukifanikisha kufanya hivyo, mimi nitakuhamisha kijijini, utakuja kuishi mjini. Sasa utayari ni wa kwako. Kama uko tayari kuishi mjini, mimi nikuhamishie huku mjini, nikutafutie sehemu utulie, ufanye biashara zako.
Hasa tatizo dada, lile fukunyweke bado linanisakama, linataka mimi ndo niwe shahidi, kwa sababu kitu ambacho nimekosea ni kwamba siku ile nachukua karatasi ya hati ya ndoa, Kibidu alikuwepo. Sasa yule mzee alivyorudi akamwelekeza kila kitu. Sasa mzee ananisakama mimi kwa sababu mimi ndo nimechambia karatasi na kuivutia sigara, eti anasema mimi ndo nitakuwa shahidi kwenye kesi. Tumeenda kule kituo cha polisi, hatua ya kwanza amefeli kwa sababu kaambiwa kesi haiwezi kuendelea bila hati ya ndoa, tukafukuzwa pale. Sasa bado linansakama, halitaki kuniachilia mimi.
Hapo sasa ndo umezingua mdogo wangu. Nilikwambia uchukue ile karatasi mtu yoyote asione kama umechukua.
Kibidu alikuwepo sasa dada, na alikuwa haniachii hata distance zero. Ningeikosa karatasi siku ile, nisingeipata siku nyingine yoyote ile, maana mzee baba alitoka tumbo tumbo, alikuwa amesafiri.
Mimi naondoka mdogo wangu. Nimeitafuta karatasi ya hati ya ndoa bila mafanikio. Sasa hii kazi nakuachia wewe. Hakikisha ile karatasi unaipata, na ukiipata ni mambo mawili tu ya kufanya. Aidha uivutie sigara ama uichambie. Umesikia?
Sawa dada, mimi nitaichakula kila kona ya chumba chake, na nikiipata nitafanya kama ulivyonielekeza.
Ehe, fanya hivyo mdogo wangu. Ukiipata utakuwa umeniokoa sana, kwa sababu ile karatasi ndio itafanya mimi niwe huru. Huyu mbwa kakataa kabisa katu katu kunipa talaka zangu, kuniacha. Hataki kuniacha. Sasa nakuomba tafuta ile karatasi katika harakati zako, mtu yoyote asikuone. Itafute ile karatasi, ukiipata ipoteze kabisa.
Limeisha hilo dada.
Ukifanikiwa, ahadi yangu ni kukuhamisha huku kijijini na wewe utakwenda kuishi mjini. Nitakutafutia sehemu nzuri ya kukaa, nitakufungulia na biashara.
Hadi hapo karatasi nishaichambia dada yangu. Niachie mimi hiyo kazi.
We mjomba Matonya, unafanya nini huko?
Hebu niache kwanza wewe.
Vitabu vya watu vya baba wewe.
We Kibidu, usinifanye mimi sina akili timamu. Mimi ni mtu mzima najitambua na akili timamu. Siwezi kuchezea vitabu vya baba yako, sigusi. Natafuta karatasi ambalo halina kazi. Nataka nivutie, lingine niende nikachambie.
We haya.
Ila Bakari, we mtoto ni wa tofauti sana. Yaani unaumwa lakini bado umeweka hayo madude masikioni. Hivyo una akili timamu kweli wewe?
Sio mimi faja. Daktari mganga mkuu kanipa hizi headphone, ameniambia nivae, hizi ndio dawa ya UTI.
Daktari mbumbumbu huyo. Huyo kisomo zero, dawa ya UTI headphone, ushenzi mkubwa. Sikiliza mwanangu, hebu jichukulie uangalifu mwenyewe. Najua unapenda sana mziki toka utotoni, lakini hizo weka pembeni kwanza. Jiangalie afya yako, tumia dawa upone. UTI imekujaje kwanza? Hebu nielekeze.
Stella huyo baba, yote sababu ya Stella. Stella ndo kasababisha kila kitu. Nilienda kulala kwake siku ya kwanza, nikaenda kulala siku ya pili, siku ya tatu nikaanza kukojoa mawingu.
Mungu ameniona. Kidogo ni yakanyage siku ile. Halo. Sasa mwanangu, achana naye yule mwanamke. Mimi mwenyewe nimeona kama mimi tu. Yaani kwanza nilishangaa, yeye ndo alikuwa ananitongoza. Nikashangaa mimi tumbo tumbo na furushi langu ili tumbo kibinu. Mtu anaanzaje kunipenda tena binti mdogo hivi? Ananipendaje mimi? Nikagundua pale huna mke mwanangu. Yule binti ni mchafu kweli kweli.
Mimi nishaachana naye kitambo, siwezi kurudi tena kwa Stella baba. Sasa hivi nataka nipambane tu katika ndoto zangu za kimziki. Mademu tena potelea pwete, sitaki mademu.
Safi sana kijana. Pambana kwenye mziki, mabinti watakupeleka pabaya. Kwanza wanapiga, wanagongonda vibaya mno, halafu ndio hivyo uchafu wa kutosha. Sasa mwanangu, katika ndoto zako za kimziki na mafanikio, unajua mimi ndio chanzo cha mafanikio yako ya kimziki na kila kitu.
Ah, we, kwa shepu gani uliokuwa nayo?
Niheshimu, nipe heshima zangu.
Hebu acha mambo yako hayo, Poshi Queen.
Niheshimu.
Kibinu.
Nipe heshima yangu. Nipe heshima yangu Shemtoi. Fatuma we.